Japo na furaha ya Yanga kuwafunga Azam, lakini nampa sala pole mdogo wangu, si kaka yangu bwana huyu Ndago, huyu Ago kakimbizwa na mbwa mpaka sasa hivi hajaingia ndani ya geti, akaingia tu director wake hapa, kameramani. Ya, nashukuru pia Ago Media kwa kufuatilia kazi zangu, kwa kufuatilia pia maendeleo yangu, na kikubwa ambacho nilikuwa nataka nizungumzie hapa leo, nikanushe, nikatae kuhusu Kokolico eti kwamba yeye ndo kahusika kwenye kufanya video ya babake Diamond. Hapana, Kokolico hana uwezo huo, hana uwezo wa kushoot video, hana taaluma yoyote ya kufanya touch za kala kama zile. Yani ile video ya babake Diamond na Chada Boy, Chada Fire, nahisi ni kama vile labda Jose hivi, Anskana au Luka Swahili, nahisi atakuwa amefanya Adam Juma, lakini Kokolico nakataa na nakanusha katu katu, hatoweza kufanya video kama ile. Na mimi najua kabisa kwamba Kokolico hana experience ya vitu kama vile, kwa sababu nishakufanya naye kazi kama zaidi ndani ya miaka kama 3 ofisi moja, lakini hakuwahi kufanya video, hakuwahi kufanya vitu kama vile. Ni anatafuta tu umaarufu wake na kiki zake za hapa na pale, anawadanganya followers wake eti kwamba sijui kafanya ile video, anawaconvince followers wangu mimi wamfuate yeye. Unaona, yaani kwamba followers wangu watoke kwangu waende kwake yeye, na anawadanganya followers wake wengine mpaka wananisema vibaya, sijui eti kwamba Top G Swahili kazi kwake. Atatumia hizo njia kwa ajili ya kwanza kutafuta followers. Kwanza akaunti yake ile ni fake, aliwahi amenunua akaunti ile, alishia kunifuata mimi nimuuzie akaunti nikakataa. Kwa hiyo kazi yake ndio hiyo, kutafuta umaarufu.